Tunaelekea kwenye mchezo wa nusu fainali dhidi ya Ceasiaa. Kwenu JKT Queens, mmejiandaa kwa kiasi gani? Kwanza mchezo wenyewe wa nusu fainali, lakini pia mashindano kiujumla, ushindano kiujumla la Ngao ya Jamii 2024.
Asante. Cha kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu tuko hapa siku ya leo. Lakini kubwa ni kusema tumejiandaa vizuri sisi kama JKT, tumeandaa timu yetu vizuri na wako tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho dhidi ya Ceasiaa Queens.
Sawa, wamejiandaa vizuri kwa mchezo wa kesho. Maswali kwa kocha Esther Chaburuma anasema kwamba wako tayari kwa maandalizi na nusu fainali ya hapo kesho. Yes.
Coach,
Jina tafadhali.
Mimi naitwa Alex kutoka JEMBESPORTS. Hali ya kikosi ikoje kuelekea mchezo huo? Swali langu la pili ni kuna wachezaji ambao utaenda kuwakosa kwenye mchezo huo, lakini swali la mwisho ni namna ambavyo unaenda kukabili mchezo ambao ligi timu hiyo ilikuwa mshindani mgumu sana ukicheza kwenye ardhi yako nyumbani pale dhidi ya Isamuhyo. Unautizama kama ni mchezo namna gani ukizingatia kuwa ni mchezo wa nusu fainali ya Ngao ya Jamii?
Sawa, cha kwanza niseme kwenye kikosi changu kiko vizuri, naamini, na ndio maana nimesema kuwa tunaendelea vizuri na tuko tayari kwa ajili ya mchezo. Lakini pia nina baadhi ya wachezaji wako na injury, kwa maana sitowatumia kwenye mechi kesho, lakini haijalishi kuwa ikiwa hawapo mimi siwezi kucheza hiyo mechi. Kwa hiyo naamini wachezaji wangu kila mmoja ana nafasi kuitumikia JKT na watakuwa tayari kwa ajili ya mechi, ingawa wale watakuwa hawapo, lakini hao waliokuwepo basi wataiwakilisha JKT vizuri. Lakini la tatu, naingia pia kwenye mechi hiyo kuwaheshimu Ceasiaa. Ni timu nzuri kwa sababu mpaka inamaliza msimu ikiwa nafasi ya 4, ni timu nzuri na bado still wamefanya usajili wachezaji wa kigeni. Kwa hiyo nitaingia kuwaheshimu kama timu nzuri ambayo ipo kwenye ushindani wa ligi yetu. Kwa hiyo kubwa ni kile ni maelekezo ambayo niliwapa wachezaji wangu kuhakikisha wakayatumie ili wafanye vizuri kwenye mechi yetu.
Swali lingine? Swali lingine kwa kocha Esther Chaburuma. Sawa, naomba shane na captain hapo. Captain, karibu. Kesho shindano la Ngao ya Jamii linaanza na kwenu mnaanza na Ceasiaa kutoka Iringa, JKT Queens. Upande wa wachezaji, utayari wenu ukoje?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tumefika siku ya leo ambapo kesho ndo siku yenyewe, siku ya mechi. Sisi kama JKT Queens siku zote tupo tayari kucheza mechi muda wowote, saa yoyote. Kwa hiyo utayari wa kikosi chetu cha JKT Queens ni mkubwa, tupo tayari kucheza mchezo wa kesho.
Wako tayari wakati wowote kucheza mchezo wowote, na kesho wanacheza dhidi ya Ceasiaa katika nusu fainali ya Ngao ya Jamii 2024. Maswali kwa captain? Maswali kwa captain? Maswali kwa captain? Yes.
Naitwa Zamoni Mbwale kutoka Viwanzani. Captain, mmekuwa na michezo ya kirafiki kadhaa. Umeona kumekuwa na muunganiko mpya kwa ingizo jipya la wachezaji ambalo litasaidia kwenye mchezo wa hapo kesho?
Ni kweli tumecheza michezo ya kirafiki. Kwa wachezaji ambao wamejiunga na sisi hivi karibuni, uzuri ni kwamba ni wachezaji wanaopokea maelekezo. Tunaamini kwenye benchi letu la ufundi, kwa hiyo kile wanachotufundisha wachezaji wageni wakipokea, kwa hiyo tayari tuna muunganiko mzuri wa kwenda kucheza mechi yetu ya kesho.
Swali lingine? Swali lingine? Sawa, asanteni. Tumemaliza kwa upande wa JKT Queens. Kila la heri kesho mchezo wenu dhidi ya Ceasiaa.
Asante.
Naam, hiyo ni upande